Ametuambia kwamba jambo litaenda sawa sawia.
Vipi mechi hii ukiitazama Vice, morali ya wachezaji lakini pia maandalizi?
Ni mechi ngumu, dabi haijawahi kuwa mechi rahisi, lakini dabi na heshima yake. Hakuna mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza dabi asiwe na morali kubwa. Wachezaji wetu wana morali kubwa sana. Tumetoka kwenye mechi ya mwisho ya dabi tukiwa tumepata matokeo mazuri zaidi. Kuna morali ambayo inakuja kwa wachezaji wetu kwamba ile imekwisha pita, hii ni mechi nyingine, wanataka kuicheza hii kama hakuna kilichotokea, lakini kwa sababu tunataka kuwania ubingwa, ni moja kati ya mechi ambazo zitakwenda kutupa mwanga kuelekea safari yetu ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC.
Mipango na mikakati ikoje mpaka hivi sasa? Mchezo tarehe 20 Jumamosi.
Mipango na mikakati wanayo wazee wetu wa Yanga, ndio tumewakabidhi mechi.
Mnaamini wanaiweza na jambo linakwenda kuwa zuri?
Hawa wazee ndio wamesababisha hii klabu kutokea mwaka 1935 imekuwa imara na ipo hapa ilipo leo. Hili ni jambo dogo sana kwao.
Watu walikuwa wanatamani kusikia kuhusiana na Pacome Zouzoua kuelekea mchezo huu mara baada ya kukosekana kwenye mechi kadhaa, lakini pia taarifa zake zikiwa hazijatolewa rasmi. Pengine kuna chochote Vice unacho?
Mwalimu ana wachezaji wa kutosha, ataamua nani amtumie siku hiyo, ataangalia nani ameamka vizuri, nani ameamka na fitness ya kiwango gani kwa ajili ya kushiriki mchezo huo, na tunaamini tumesajili wachezaji zaidi ya 27, nadhani tuna wachezaji 28. Tuna wachezaji ambao wameonesha tulipocheza na mechi mbili na Mamelodi Sundowns, wakipewa nafasi, wakiaminiwa, wanatimiza kile ambacho wamekuja kukifanya Young Africans.
Nimeona posti yako kuhusiana na Jonas Gerard Mkude ukisema kama soka ni kilevi basi Young Africans pale utakwenda utaupata vizuri. Ilikuwa na maana gani ile posti kwanza kwa Jonas ambaye ameonekana kuwasha sana kwenye mechi za hivi karibuni?
Burudani kubwa ambayo tumekuwa tukiipata kupitia mchezo mzuri wachezaji wetu wamekuwa wakiuonesha, umekuwa unatoa raha mpaka mtu unakuwa kama uko katika wenge la kulewa hivi. Kwa hiyo kwa burudani hii basi, kama soka ni kilevi, basi kinapatikana Young Africans, na umeona wachezaji wakija Young Africans wanakuwa tofauti na watoto wa mjini wanasema wanakiwasha, wanauwasha.
Wanauwasha. Kwa Jonas mmepata mtu hasa.
Sio Jonas tu, kila ambaye amekuja Yanga tumeona Augustine Okrah amefika Yanga, amekuwa mtu tofauti, ameonyesha uwezo mkubwa, amekuwa na mchango mkubwa katika kupata matokeo muhimu katika mechi zetu kadhaa zilizopita. Dodoma tumecheza mechi ya FA, Augustine amechangia goli letu la kwanza. Tumeona Mkude michezo miwili ya kimataifa amekuwa instrumento sana na ameonyesha kiwango kikubwa sana. Juzi tumekuwa Mwanza na Singida, Jonas tena amedhihirisha kwa nini yeye ndiyo homeboy nungu nungu master.
Pengine mechi iliyoisha ya goli 5-1 inaweza ikazalisha mechi ya kisasi kwa sababu pengine watani wanataka kurudisha heshima sasa kwenye dabi inayofuata.
Sisi tunakwenda kwenye mchezo huu kama hakuna kilichotokea, na tunaamini tutakwenda kupata matokeo kwa kuangalia mchezo huu kivingine na kipekee bila kufananisha na mchezo mwingine wowote.
Vice, wenzenu wameenda kuweka kambi Zanzibar kuikabili nanyi. Kwenu ninyi mnaona hapa panatosha au kuna mipango ya ninyi kutafuta mahali kwenda kutengeneza kambi ya mchezo huu?
Sisi tuna kambi bora kuliko kambi ya timu yoyote ndani ya bara hili la Afrika kwa upande huu wa Sub-Sahara na Afrika. Panatosha
Avic Town.
Avic Town.
Kwa hamuhitaji pengine sehemu yenye utulivu zaidi.
Kama mmekwisha wahi kutembelea Avic Town, utakubaliana na mimi kwamba ni sehemu yenye utulivu mzuri kuliko sehemu yoyote kwa timu ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na Tanzania hii. Ukienda hoteli utakutana na watu wengi, vurugu, anaingia huyu. Avic Town tunapa control wenyewe kila kitu, ni kambi yetu.
Kazi.
Avic Town hata mtu yeyote ukimleta atakwambia pale ndio sehemu sahihi.
Sehemu salama. Pengine haiwashtui hii kwamba na nyie mkaze msuli kweli kweli kwenye dabi ya Kariakoo.
Bahati nzuri uongozi huu sio uongozi wa kuiga nani anafanya nini, ni uongozi ambao unafanya mambo yake kwa mipango.
Na mipangilio ya kile ambacho tumekipanga sisi kukifanya. Imani yetu ni kwamba tunawekeza miundombinu katika miundombinu yetu ya Avic Town na itatufaa kutufikisha hapa tunapotaka kufika na huko mbele. Na Avic Town ilitumika pia Novemba 5.
Ilitumika pia Novemba 5 ile ya goli 5.
Kwa hiyo you don't change your winning formula.
Pengine ushindi wenu wa bao 3-0 dhidi ya Simba Fountain Gate ni salamu tosha kuelekea mchezo wa tarehe 20.
Dabi ni dabi, hauwezi kuifananisha na mechi nyingine yoyote. Ni sehemu tu ya kutafuta alama tatu za kuchukulia ubingwa, na dabi na mambo yake tofauti, na tunaiendea dabi kitofauti na michezo mingine yoyote. Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini maendeleo yanayoendelea katika kuandaa wachezaji wetu yana akisi na kukidhi mahitaji ya mchezo wa dabi, na wazee nao wameshauchukua mchezo, dabi itakuwa ni dabi.
Inapokuja swala la dabi, maandalizi yake yanakuwaje? Ni tofauti na mechi ya kawaida?
Ndio maana umeona tumeikabidhi kwa wazee.
Top on the table mpaka hivi sasa, Miguel Gamondi amekuja kwenye msimu mpya wa ligi, wengi wakiwa na maono tofauti kabisa. Pengine nyie kama viongozi mnazidi kuwatoa hofu wananchi kwamba timu iko mikono salama, wazee wapo, viongozi wapo na kila kitu kitaenda sawa chini ya Gamondi ambaye pia 5 zilikuwepo kwenye ile rekodi yake ambayo ameikuta yenyewe.
Wanayanga wasiwe na hofu, kuanzia kwa uongozi wa juu kabisa wa klabu yao mpaka mtu wa mwisho kabisa kwenye klabu hii ya Young Africans anajua anachokifanya, anajua majukumu yake. Viongozi wanajua kazi yao, benchi la ufundi linajua kazi yao, wachezaji wanajua majukumu yao, na niwahakikishie kwamba timu yetu imejipanga katika kila idara kuhakikisha kila ambacho tunakifanya kinafanikiwa.
Shukrani.
Ikitokea mmeshinda mechi hiyo, samahani, ikitokea mmeshinda mechi hiyo, mnaweza
Asanteni sana. Mwambie tumemaliza.
Mmeshinda.
kujihesabu kama tayari mmeshachukua ubingwa?
Ubingwa hauhesabiwi kwa kushinda mechi moja, bali ubingwa kwa kufikisha idadi nzuri ya alama ambazo watu wengine hawawezi kuzifikia. Ndio tutakuwa tumesema hapo tumeshakamilisha safari yetu ya kuchukua ubingwa. Niwashukuru sana.
Wengine wanasema watakuja. Uliona ile vice.
Atakaye kuwa hajaja anajidhulumu mwenyewe kuja kuona burudani, lakini wananchi mimi naamini na tumeona ndani ya siku moja tu baada ya bei kutangazwa za viingilio, tiketi zimeanza kununuliwa kwa wingi. Jukwaa la VIPA limekwisha maliza. Ndani ya muda huu tunaozungumza sasa hivi ni saa 8 kasorobo, karibia robo ya VIPB nayo imekwisha maliza. Tunaamini siku hiyo wananchi watakuja kuujaza uwanja ule wa Benjamin William Mkapa kwa wingi kama tulivyojaa siku ya Mamelodi.
Shukrani sana.
Asanteni sana.